Nusrati mwanangu,
Abe baba.
kuna mambo ninahitaji kukuhusia. Wewe ndiye mkubwa. Zote kuna nguzo muhimu ambazo binti wa Kiislamu anapaswa kuzifuata na kuziishi. Ya kwanza kutii, ya pili heshima, ya tatu kujistiri na kujitunza. Hivyo ndio vitu muhimu sana inabidi uvizingatie katika maisha yako, bila kusahau nidhamu. Kuna jambo hivi karibuni limetokea, na hili jambo kalileta mtu ambaye kajitambulisha kama mshenga, na maana kuna kijana ameonyesha nia ya kukuchumbia. Hivyo basi ni jambo hili nimeona ni la heri na la nusra kuweza kulipinga. Hivyo basi mimi sina shaka nalo hilo jambo, na jambo ambalo ni la heri. Hivyo binti yangu, nakuhusia uende ukampende mmeo, kwa maana yeye ndio pepo yako. Pia vile vile kwa mfano mzuri hata kwa mdogo wako Zainabu, na pia ukatutangaze sisi wazazi wako kwamba tumekulea katika misingi na nguzo za Kiislamu. Na kuhusu jambo la mahali, nimeamua niliache kwako we mwenyewe, utasema unachokitaka ili moyo wako na roho yako ilizie mwanangu. Sasa nikupe nafasi mwanangu. Je, umelionaje hilo?
Mimi nakushukuru kwa kulipokea jambo hili, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kuniletea huyo kijana. Mimi nakuahidi babangu, nitakuwa mtoto mtiifu, nitatangaza ya kuwa nimefundishwa na nimelelewa vyema katika familia yetu. Nitamtii mume wangu, nitampenda mume wangu.
Sawa mwanangu, na bila kusahau mumeo ndio pepo yako, na uwe mfano mzuri kwa mdogo wako Zainabu, na pia ukatutangaze vizuri wazazi wako huko unapokwenda kwamba tumekupa malezi ya misingi ya dini. Sawa
Sawa baba, nimekuelewa.
basi mwanangu, unaweza ukaendelea na kazi zako, mimi niko hapa kupumzika.
Sawa baba.
Mwambie Zainabu harakishe chakula.
Eka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, eka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, eka heka ya Ramadhan.
Ule pale mwezi, ule pale ule pale,
Ule pale,
Uko wapi?
ule
ule pale, ule pale,
Hebu kule kwanza. Mbona sielewi yule pale pale.
ule pale mwezi,
pale mwezi ule
Kunguru amesema mwezi wapi?
mwezi ule Misioni machozi ya misioni mwezi ule pale ule,
yule pale ule pale ule pale.
Uko wapi?
ona kidogo ule
Ah, nyinyi bwana nyinyi, ile kuti unasema mambo nini? Sio mwezi bwana.
pale anko mbishi ule pale anko
Chuchumaji, chuchumaji. Unaona ule
Uko wapi?
mbishi ule pale ule
ule pale
Nini?
mwezi
wengine hao
Hamna mwezi bwana.
mwezi
Mwezi.
mwezi sio mwezi
mwezi
Sasa huyu mlevi anaelewa nini huyu? Hamna mwezi pale.
ule anko naye ule ule
ule mwezi
Uko wapi?
ushauona ule.
Uko wapi? Uko wapi?
Wewe wenyewe.
Uko wapi?
Ya Ramadhan, umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kwa hivyo tunaona kwamba as-sawmu madrasa tukhriju kathiran min almuttaqin, funga ni shule, shule ambayo natarajia kupatikana wacha Mungu baada ya Ramadhani kuisha, kwa sababu ndani ya Ramadhani Kuna maghfira, ndani ya Ramadhan kuna tauba, ndani ya Ramadhan kuna itqu minan nar. Tunaposema katika Ramadhan kuna rahma, kwa maana ya kwamba ndani ya Ramadhan waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wamefunga wanahurumiwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameigawa Ramadhan katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni la rahma, lile kumi la kwanza ndani yake kuna rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo kama mja atajitahidi kuifunga Ramadhan kama inavyotakiwa, ndani ya kumi la pili ataingia katika maghfira, pata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akishaupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kumi la pili, kumi la tatu ni itiqu minan nar, kwa maana kuachwa huru na moto. Kwa hivyo Ramadhan ni ndani yake kuna rahma, Ramadhan ndani yake kuna maghfira, Ramadhan ndani yake kuna itqu minan nar. Baada ya Ramadhan natarajia kuona wote wale ambao waliokuwa wamefunga wawe wameachwa huru na moto wa Jahannam, na hatimaye kuweza kulifahamu darsa hili vizuri. Sasa ili lengo hili litimie la Allah Subhanahu wa Ta'ala alilokuwa amelilenga ndani ya Ramadhan, na ili funga ya huyu mfungaji iwe na maana na iweze kumfikisha katika lengo hilo, ni lazima huyu mfungaji wa hii Ramadhan afunge kwa maana zote mbili. Kwani kufunga kuna maana mbili, kuna maana ya nje na kuna maana ya ndani. Maana ya nje ya kufunga ni mtu kujizuia kula, kunywa na vile vyenye kufunguza katika ule mchana wa Ramadhan. Hii ni maana ya nje. Ama maana ya ndani ya kufunga ni mja ukizuia kila kiungo cha mwili, viungo vyote vya mwili anatakiwa mfungaji wa Ramadhan avizuie kutotenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameharamisha, Allah aliyokuwa ameyakataza. Anatakiwa azuie macho yake, auzuie ulimi wake, aizuie mikono yake, azuie masikio yake, aizuie miguu, fikra pamoja na hisia. Vyote hivi mfungaji wa Ramadhan anatakiwa avizuie kutotenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameyakataza ndani ya Ramadhan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu
Naona natoni wewe tusalimiani tuna we kabisa we haya mambo haya ndo haya. Wewe mwezi wa saumu wote huu unavaa kikanga kimoja, unataka nini? Unataka nini? Eh? Watu wenyewe sasa tuelewi. Watoto hawa bwana, watoto hawa sio na nini? Wao na Ramadhani, watoto wa changamoto. Nini sasa? Mtoto huyu sana akiwa kivuli tu pale.
Kaka.
Subhanallah, alhamdulillah.
Hivi kaka. Haki ya Mungu. Hivi kaka wewe una matatizo gani? Eh? Kwa nini kaka kila kukicha wewe una mambo yako? Wewe kwa nini kakaangu wewe? Uko hata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kweli. Yaani kwa nini unaenda kumchungulia mtu chooni kaka wewe? Kaka.
Unachokifanya unakiona kiko sawa kweli?
Kiko sawa. Wewe natawaza hapa naenda msikitini sasa.
Kwani usiende kutawazia pale?
Huku na shombo.
Basi ungeenda kutawaza hata msikitini.
Msikitini watu wengi, na mimi sitaki kumaliza maji hapa sunna, ukinawa nyumbani hapa. Sunna ukiswali msikitini, sunna kuliko hapa. Hey.
Mimi mwanzo mwisho nakuona. Mwana msichana kaingia chooni na wewe umekuja unamchungulia huko chooni. Kwa nini kaka una mambo ya ajabu?
Sasa dada, unataka tuongee tena mengine hapa. Unataka tupishane bila sababu ya kufunga yote hii. Jioni tunataka tufuturu, karibia hapa kufuturu. Tena tunataka tuongee tena.
Yaani kakaangu hata mwezi uogopi. Unapita unachungulia watu chooni kweli kaka wewe?
Jamani, mimi nimchungulie nani sasa? Mimi nimchungulie nani?
Sikaingia mtu chooni hapa mnapishana chooni, mimi niko kule na hao na mimi.
Ameingia yeye, mimi sina habari naye. Mimi sina habari naye, mimi nifuate nini? Lipi? Mtoto mdogo huyu mimi. Ani
Kwa hiyo mjomba. Kwa hiyo mjomba, wewe mimi ulikuwa unanichungulia, si ndio? Yaani mimi nimepita hapo naingia zangu chooni, wewe unakuja unanichungulia mtu mzima ovyo.
Dili naye. Dili naye.
Ndili naye kitu gani wewe mtu mzima ovyo? Wewe ni aibu. Mimi napita na zangu chooni, wewe unakuja unanichungulia ili ugundue nini?
Malizana naye. Mimi sitaki tena kuongea. Sionekana na gubu, ongea sana.
Yaani mtu mzima ovyo sasa ukachungulia watoto wadogo.
Wewe mbona vaa kikanga?
Wewe mwenyewe ujielewi au?
Unataka nini? Msoro unani usivaa tena kikanga. Muone nini?
Na wewe msichana, mbona una tabia za ajabu? Yaani huu mwezi mtukufu wote wa Ramadhani unashindwa hata kujistiri kweli? Eh? Kwani unashindwa kujistiri wewe dada?
Mwambie kakako huyo mtu mzima ovyo asione aibu, mjalana huyo. Mimi naingia zangu chooni, yeye anakuja kunichungulia ili agundue kitu gani?
Sawa. Kakaangu ndo anavaa kanga upande. Humu ndani tunaishi jinsia tofauti. Kwa nini wewe utoke na kanga upande? Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Kwa nini unashindwa kujistiri mtoto wa kike? Eh?
Yeye si ndo mtu mzima? Nani mtu mzima humu ndani? Alafu sasa mtu mzima mwenyewe mtu mzima ovyo. Haoni aibu.
Tatizo kwa nini unashindwa kujistiri? Nimekwambia huu ni mwezi wa Ramadhani. Hebu jistiri basi. Nakupa onyo. Hii mara ya mwanzo na ya mwisho. Endapo utaendelea tabia zako mundani utahama. Nishakueleza. Mimi mambo yake mara malaya huko kifusi kapeleka mbele.
Sikia, mwambie kakaako lakini sio mimi. Upo.
Mwangalie kwanza. Una haya. Mtoto wa kike si ndio kujitongozesha kwa wanaume huko. Ufuska tu.
Mfungaji wa Ramadhan anatakiwa avizuie kutotenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameyakataza ndani ya Ramadhan. Anatakiwa azuie macho yake, mfungaji aliyofunga Ramadhan ayazuie macho yake asitazame wale ambao si halali kwake. Mwanamume aliyofunga Ramadhan hatakiwi kuangalia wanawake akiwa amefunga, kwa maana ya kwamba funga yake hii inaathirika na kutomfikisha katika lengo la somo la uchamungu. Lakini pia mwanamke hivyo hivyo ambaye aliyokuwa hajaolewa haruhusiwi naye kumtazama asiyokuwa mume wake kimatamanio. Funga yake hii itakuwa haimfikishi katika lengo la Ramadhani, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini wote wasitazame yale ambayo yaliyokuwa si halali kwao. Sema Allah kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Sema Muhammad, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao wasitazame vile ambavyo si halali kwao, lakini pia wazihifadhi tupu zao wasizitumie katika sehemu ambazo si halali kwao. Kufanya hivyo ni takaso kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua yote ambayo waliokuwa wanayafanya hawa. Lakini pia akawaambia wanawake na wao, wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihin wa yahfazna furujahun wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Na waambie hawa waumini wanawake wainamishe macho yao.
Alafu logo wewe anawake vibaya kuja pale jana ndio umekataa kuja, sio hivyo?
Sitaki, kwani kuja lazima.
Utaki utakinyesi. Kwa kuna mimi na vina maana, sio hivyo?
Lazima. Wewe kwani ni kama mwezi wa Ramadhani?
Sasa Ramadhani na kudhamini yani vinahusiana nini yani? Yaani chukulia hapo tu kwenye hiyo Ramadhani yako na kudhamini vinachukulia yani hapo vinahusiana nini yani?
Sitaki kuja, kwani lazima nije?
Utaki kuja nini?
Afu ili Firauni ili wewe ni kama Ramadhani.
Firauni, yaani wewe kwenye Firauni na Ramadhani na kukuta mimi hapa vinahusiana nini?
Bana, sitaki uniambie mimi.
Wewe si nimekuita wa wewe.
Bana. Bana, wewe sitaki mimi, niache nipite, wewe nini?
Wewe unaenda unafanya nini?
Haikuhusu. Ah, sitaki.
Upita wewe.
Afu wewe.
Hapo bora wewe.
Mama.
Wewe. Wewe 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 mama yako.
Mimi naweza kumwambia mama unanipiga.
Heka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, heka heka ya Ramadhan, ya Ramadhan, heka heka ya Ramadhan,
Yaani wewe tuende pale ukanionyeshe.
ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya
Yako watu wengine sio matatizo gani? Yaani wanakupiga yani. We Yusufu! We Yusufu we!
Naam.
Naam, toka huko nje. Haya. Wewe ulokoma sura wewe. Alokuambia unipigie mdogo wangu nani?
Mume wako kataka mwenyewe.
Mtoto mdogo na Ramadhani yote umeona haitoshi. Unamuita huyu unaanza kumshika mashavu ukiona haitoshi kabisa na kumshindilia miguu.
Mume wako kataka mwenyewe.
Wewe baadaye chizi umevinda eh? Wewe usijitie chizi. Wewe usijitie chizi wewe.
Hata
Mimi nitakuzibua ujue wewe. Wewe mimi nitakuzibua wewe.
We dada na Ramadhani yeye ikaeka asubuhi asubuhi makelele kitu gani kuharibia na siku asubuhi asubuhi we dada?
Kabla mimi sija kupiga kelele, ungekaa na huyu mdogo wako. Umwambie tabia ya kupiga piga watoto wenzie akome. Sio umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho. Mdogo wangu anapita kamsimamisha, kaona itosha anamkatalia kama kumpiga miguu na kumshika shika mashavu. Hiki kitoto hivi hata kunibebea mtoto huyu.
Na umekuja kwa shai. Ah, nakata pigana ulikuwepo? Ulikuwepo?
Kwa hiyo unasemaje?
Yaani umekuja hapa kupata suluhu au umekuja hapa kutaka shai?
Usipotaka mimi nataka vile vile, wewe unasemaje? Yaani wewe unavyotaka mimi nataka vile vile, wewe unasemaje? Kwa ina maana wewe na Ramadhani yote bado unafanya wewe hapo umevaa shungi kubwa, lakini mwisho wa siku nyumba zima maana tupu. Wewe ndio unamfundisha huyu, si ndio? Unamfundisha kuja kumshika huyu?
Dada, unapoelekea unataka kuniharibia saumu yangu. Unapoelekea we binti ile bibi unataka kuniharibia mimi saumu yangu.
Saumu.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unasemaje? Maana wewe unavyotaka mimi nataka, wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Dada, wewe mwenyewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Unataka nishika
Unataka kushika, unanielewa wewe? Wewe wako usidhani mimi nakuogopa. Sijui unanielewa pengine hicho. Nipo wazi nifungulie saumu, wewe unasemaje?
yaani unasemaje?
Subiri. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
ati.
Yaani subiri kama kufunga nitafunga siku nyingine. Yaani na wewe mwili wako unadhani mimi nakuogopa, mshenzi wa tabia unakuja jikoni unapiga piga kelele.
Alafu nani?
Wewe unatakaje yani?
Hivi ananijua mimi huyo? Sasa kama wewe unajiamini mwanamke kweli ulokamika juu mpaka chini na shungi kulivua, vuka hapa.
Nikujue wewe nani? Umekuwa Mungu mpaka nikujue.
Vuka hapa, shuka hapa chini uone ninapokunyoosha.
Anayejulikana ni Mungu, sio wewe kinyankumba.
Nenda huko. Eti kijana wewe na ndugu yako ulokomata leo ukome.
Nenda huko. Wewe na ndugu yako ndo mkome.
Ukome. Mbwa wewe.
Muangalie vile wajala na paramia mikuta nyehovyo mitipo wamekutana sijui yaani kuja kunaribia siku humu ndani washenzi nyie.
Mfungaji wa Ramadhani anatakiwa audhibiti ulimi wake, asiongee yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhii, kama vile kudanganya. Mtu amefunga Ramadhani lakini ikawa anasema uongo. Amefunga Ramadhani ikawa anatukana. Amefunga Ramadhani ikawa anagombanisha watu. Amefunga Ramadhani ikawa yeye anaongea lugha ambazo sio nzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu hapaswi kufanya hivyo, kwa sababu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba, yoyote ambaye haachi kusema maneno ya uongo, maneno ya uzushi na kufanya vitendo viovu, Allah hana haja ya kumuona huyu mja anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake kwa kujinadi kuwa amefunga, kwa maana ya kwamba funga yake hii Allah hataikubali, na kama Allah hataikubali funga yake haitaweza kumfikisha katika lengo la Ramadhan, lengo ambalo ni la'allakum tattaqun, ili liweze kuwafikisha katika ucha Mungu. Tarajio letu Ramadhani kiisha, wale wote ambao waliokuwa wamefunga Ramadhani waingie katika darsa ya ucha Mungu na
Unaenda wapi?
Nimechoka mimi naondoka. Maana kila siku nakwambia njoo tutoleane barua nyumbani utaki.
Ngoja, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naondoka nyumbani.
Unaenda kufanya nini?
Naondoka kufanya nini?
Eh.
Nakwambiaje mimi?
Sasa mimi hapa nani atanipikia futari wewe unaondoka?
Nusu na baba ishakupikia.
Ngoja kwanza, unaenda wapi? Subiri, unaenda wapi?
Mimi naondoka nyumbani maana nimechoka.
Unaenda kufanya nini?
Nakwambia njoo nitolee barua utaki. Njoo nitolee barua utaki.
Kwa hiyo ukiondoka nyumbani mimi ananipikia nani hapa Ramadhani?
Hapana. Siku tatu nakaa na kupikia futari. Kidini sio sawa hivi.
Kwa hiyo ndo unaamua uondoke.
Mimi bora niondoke.
Kwa hiyo unataka kuondoka kwenu?
Kama kukupazia sauti, mimi naondoka. Ona unavyotaka.
Wewe jeuri sasa hivi.
Sio jeuri, ila wewe ndio hutaki mimi kunioa.
Ah, wewe umekuwa kiburi eh? Sasa nenda.
Ungenioa mimi yote angetokea.
Nenda. Si unataka wewe subiri, si unataka kuondoka?
Mungu na yote angetokea. Eh, mimi naondoka.
Nenda kwenu.
Uwezo kukaa kuniambia kama njoo nitolee barua utaki.
Nenda, nenda kwenu.
Njoo toane utaki.
Wewe jeuri.
Unataka mimi nifanyeje?
Ah, nenda tuone.
Lakini ndio tatizo lako hiyo, ndio tatizo lako.
Na ukienda usirudi hapa.
Ukikaa nikukwambia ukweli basi unakuja kufikia mbali.
Ukiondoka usirudi.
Unataka mimi
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Heka heka ya Ramadhan, Ya Ramadhan, heka heka